Hello, mambo vipi wasomaji wa lugha za kigeni? Na leo sasa ni Jumamosi ya kwanza kabisa ya mwezi wa sita, na tutakuwa hapa kila Jumamosi kupata kudodosa dodosa kuhusiana na lugha ya Kituruki. Na kama wewe ni mpenzi wa lugha ya Kituruki, basi tukutane hapa kila Jumamosi mida hii hii niweze kukufundisha lugha ya Kituruki. Na leo somo letu la kwanza tutaangazia kuhusiana na herufi. Hebu fuatana nami mpaka mwisho upate kujua herufi za Kituruki ziko vipi. Tukianza na herufi za Kituruki. Kituruki hutumia herufi za Kilatini katika uandishi. Herufi za Kituruki. Tukianza na vokali, kwanza tuziandike zote, ikisha tutajifunza moja moja jinsi ya kuisoma. A. A husomwa kama inavyosomwa katika Kiswahili, hakuna tofauti. E pia husomwa kama ilivyo katika Kiswahili, hakuna tofauti. U. Hii tunaitaka iwe nzito kidogo, kwa hiyo tunafungua mdomo kidogo, meno inakuwa kama vile anataka kushikana, ili tupate herufi nzito ya e ambayo ni u. E. E haina tofauti na herufi nyingine katika Kiswahili. O pia haina tofauti. O. O. Hii O yenye vidoti tunaipata kwa kuzungusha mdomo, kama tunataka kutengeneza umbo la yai ndio tunapata herufi O yenye vidoti. Pia tuna U ambayo haina tofauti kabisa na Kiswahili, na tuna U, U, U. Hii U tunaipata kama vile tunataka kumkisi mtu, tunanyanyua mdomo juu kidogo, kisha tunapata sauti U, U. Na sasa basi tuangalie herufi za Kituruki kwa upande wa consonant. Kama tunavyojua kuna zile ABC ambazo zinajulikana ulimwengu mzima, ABC. Sasa tuangalie tofauti ya ABC za Kituruki na ABC tunazozijua sisi, yani alfabeti za Kituruki na alfabeti za ABC tunazozijua. Kwanza kabisa kwenye matamshi tuna herufi moja ambayo ni inasomeka J, sio C. J. Tamshi tofauti tuna herufi moja ambayo ni J. Kuna tatu herufi ambazo hazipo kabisa katika ABC, nazo ni Ch, Shage na She. Hii mushage yenyewe haisomeki, yani haina sauti, lakini inatusaidia kuunganisha silabo mbili au inatusaidia kurefusha neno, lakini haina sauti. Kama utakavyokuja kuna kwenye mifano kuna ya, yali, yamor na mifano mingine mingi. Lakini tuna herufi tatu ambazo hazipo kabisa katika Kituruki na herufi hizo ni Q, W na X. Hautawahi kukutana nazo katika Kituruki, hutawahi kukutana na neno la Kituruki lina herufi Q, W na X. Hiyo haipo. Tulichokuwa tunakihitaji ndo hiki tumekipata. Sasa herufi zote za Kituruki ndo kama hivi zinaonekana hapa mbele yetu, na kama unavyoona kuna herufi baadhi baadhi ambazo hujazoea kwenye ABC ya kawaida, na hizi herufi zote tumezichambua, tumeweza kuelezea ni jinsi gani zinasomwa, lakini naomba ufuatane na mimi upate kujua ni jinsi gani herufi za Kituruki zinasomwa. Na kila msomaji akisoma, wewe kama mwanafunzi ukirudia sio mbaya sana, kwa sababu utajiongezea kule kujiamini ukiwa unatamka herufi za Kituruki. Hebu fuatana na mimi uweze kujua ni jinsi gani zinasoma hizi herufi.
A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z.
Na sasa basi tuangalie mifano ya zile herufi ambazo sio za kawaida kwenye ABC tuliyoizoea. Tukianza na U, ışık, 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 öğrenci, Öğrenci, öğrenci. Üç, üç, üç. Cebi, cebi, cebi. Mor, çamur, çamur. Yağmur, yağmur, yağmur. Şemsiye, şemsiye, şemsiye. Na hivyo ndo tunamaliza somo letu la kwanza kabisa la Kituruki, ambapo tukutane tena Jumamosi ijayo kwa ajili ya kusoma namba na kujua ni jinsi gani tunaweza kutamka namba za simu na kitu chochote kinachohusiana na namba. Asanteni na kwaherini.